Ufugaji wa samaki kwa kupitia vizimba. Nimepata nafasi, nimeenda kwenye vizimba, nimeangalia, nimepewa maelezo yaliyojitosheleza, na kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza sana vijana walio katika mradi huu. Naomba tuwapigie makofi sana. Wamethubutu na wameanza kuchukua hatua. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iliona umuhimu wa kutengeneza mipango maalum kwa ajili ya kuwasaidia vijana hasa kuwainua kiuchumi. Pesa ambazo zimetumika hapa zaidi ya milioni 300 zimetolewa na serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Dhamira yake ni kuona vijana wanaopatikana maeneo haya pia wanatengeneza shughuli za kiuchumi ambazo zitainua maisha yao. Lakini ninyi ni mashahidi, Mheshimiwa Rais wakati anapita katika kampeni alisema ataendelea kutoa pesa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, wakati na wale ambao wanaanzisha makampuni ambao ni machanga. Na alisema atatenga bilioni 200 kwa ajili ya kazi hiyo. Habari njema ni kwamba alisema atafanya hiyo katika siku 100 tangu apishwe. Na hivi ninavyozungumza tayari utaratibu wa kutoa fedha hizo umeshaandaliwa na zinatolewa katika wizara mbalimbali. Ziko zitatolewa katika Wizara ya Madini, ziko zitatolewa katika wizara inayohusiana na mambo ya mawasiliano na teknolojia, ziko ambazo zitatolewa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini ziko ambazo zitatolewa pia kupitia Wizara ya Uvuvi. Na ndio maana mimi nimekuja hapa leo nione, niangalie vijana walioko Kabwinyora. Je, wanatamani kuwezeshwa zaidi na serikali? Majibu ambayo nimeyapata kwa nilichokiona, ujumbe nitakaorudisha ni kwamba vijana wa Kabwinyora sio vijana walalamishi, sio vijana wanaolaumu, ni vijana wanaojituma kufanya kazi, wanastahili kuongezewa mitaji ili wajikwamue kiuchumi pia. Kwa hiyo katika ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Rais ambayo inahusiana na eneo la uvuvi, dhamira yake ni kuona vijana wanakuwa sehemu ya umiliki wa uchumi. Na ili kuwawezesha kumiliki uchumi, wanasaidiwa kupewa mitaji, mafunzo na kuwawezesha pia kupata masoko kwa ajili ya shughuli ambazo wanazifanya. Nimepokea changamoto nilipokuwa kule ndani ya maji. Changamoto mojawapo imeelezwa ni vifaranga kufa. Wengi wanapokuja wanakuwa wanakufa. Nimepewa hapa takwimu zinaonyesha walikuwa wanatakiwa vifaranga 10,000 lakini wamepatikana vifaranga 3,500. Sasa mkurugenzi uko hapa? Mkurugenzi uko wapi?
Kaimu mkurugenzi.
Kaimu mkurugenzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Sasa hili swala wamelieleza na nafikiri ni jambo lenye mantiki na tunahitaji kulifuatilia. Kwa sababu kama malipo yaliyofanyika ni vifaranga 10,000 alafu waliopatikana ni 3,500 na wanavuna, wameniambia katika zile vizimba vitatu wamepata milioni 10 kwa sababu wamepata tani 3 badala ya tani 10. Ninaamini kama wangekuwa wamekamilika basi wangekuwa wamepata faida kubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi wametumia pesa kurejesha tu marejesho, lakini hawajapikiwa na pesa yoyote. Ninaamini kwamba nimeambiwa wanaletwa vifaranga wengine. Viongozi tusimamie. Kama vifaranga wanatakiwa 10,000, tunataka tuone vifaranga 10,000 katika vizimba. Hapo katikati wanapopotelea tujue nani anawapoteza, na kama kuna mtu anafanya ujanja ujanja hapo katikati, dhamira Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba vijana wanafikiwa na changamoto zao zinatatuliwa, asiwepo mtu anayeingilia huo mchakato. Kwa hiyo ninatoa maelekezo, watakapokuwa wanaweka kwa mara ya pili nitapata ripoti, na sitaipata tu kwa viongozi. Ripoti hiyo nitaipata pia kupitia vijana wenyewe wanaofanya mradi, ndio wataniambia kwamba vifaranga wamekamilika, hawa hawajakamilika. Kama hawajakamilika, maanake lazima mtu awajibike, kwa sababu ina maana hajatendea haki zoezi ambalo tunalifanya, lakini pia ni upotevu wa pesa ambazo serikali inawekeza pale. Lakini pia ipo changamoto ya chakula ambayo nimeisikia na tutaongea na wenzetu wa TADB ambao wamekuwa pesa zikipitia kwenye benki yao na wamekuwa wasimamizi katika hili. Tuone namna gani tunaweza tukatatua changamoto hii. Kwa sababu kama vifaranga wengine wanakufa kwa sababu wanakosa chakula kinachelewa, maana yake tunakuwa tunafanya mradi usitoe matokeo ambayo yanahitajika. Kwa hiyo tunahitaji kutafuta ufumbuzi. Hakuna jambo ambalo halina suluhisho. Tukae chini viongozi, tujadiliane, tukubaliane na tupate ufumbuzi. Tunafanyaje ili chakula kisiweze kuchelewa? Naamini jambo hili linaweza likafanyika. Mheshimiwa Rais ameshamaliza kazi yake, ameshatoa pesa. Sasa huku chini tunatakiwa tusimamie ili pesa hizo ziweze kuleta matokeo. Kabwinyora oye! Sasa tuna kauli mbiu yetu ya vijana, tunasema vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu. Nikisema vijana tuyajenge, nyinyi mnasema Tanzania ni yetu.
Vijana tuyajenge. Kabunyo wasikia bwana. Vijana tuyajenge. Vijana tuyajenge.